Nimejenga nyumba yangu. Wale wanakaa kwa Mwambino wanajifunza uasherati, ndio maana umeona unaongoza kwa uasherati. Kwa hiyo lazima ujue kuchagua. Ukiongozana na mwizi na utakuwa, ukiongozana na mtu wa sala na utakuwa mtu wa, ukiongozana na mtu mwongeaji na utakuwa mwongeaji, ukiongozana na mtu malaya na utakuwa malaya. Kwa mimi nimechagua kuongozana na mtu ambaye tunaendana. Kwa hilo ndio kubwa niwaambie ndugu zangu.
Mwijaku, happy birthday ndugu yangu. Hii ni zawadi ya kutosha.
Zungumzia kuhusiana na Mwambino, lakini sisi tunataka tufahamu. Kuna siku nishawahi kufanya interview na wewe ukasema kwamba kama mtu kweli anajidai ana fedha basi ajenge. Ulipenda kumwambia nini Diamond, kwa sababu leo umezindua kasi yako na ameiona hii. Ulipenda kumwambia nini?
Najua kajenga, lakini kajenga nyumba ya kawaida. Alitangulia alijenga Madale, baadaye nyumba ikaanguka ukuta, kila mtu tunajua. Kwa hiyo nimwambie tu, ukiamua kujenga tafuta professional wa kujenga. Lakini nimwambie kama mwanaume wa kweli anataka kushindana kifedha na mimi, asimamishe gorofa.
Sawa, Mwijaku, stories zinazoendelea sasa kwenye mitandao ni kuhusiana na DJ7. Tuliona kile ambacho alikiongea kwenye mitandao, lakini pia jana, yes, tukaona Posh Queen alipost kupitia Insta story akiwa mbuga za wanyama na ilisikika sauti ya Harmonize. Watu wanasema kuwa Harmonize sasa hivi na
Mimi ndugu yangu, wiki nzima niko busy na nyumba yangu. Furaha nilokuwa nayo hapa Harmonize mwenyewe anaijua. Nikuonyesha miss call zake utakimbia. Mi furaha nilokuwa nayo CD na kitu chochote sasa hivi kwanza. Na dili na kitu nilichokifanya cha ndoto yangu. Nipo hapa kutimiza ndoto yangu. Ndio maana na waconvince vijana wajenge.